Nataka nikupeleke direct kwenye kusikiza shuhuda ambazo Mungu amezitenda. Pengine nawe zitakutia moyo na zitaweza kukupa imani katika Kristo ya kwamba nawe unaweza kutafuta kuja mahali hapa ili ukaweza kuja kukombolewa na Mungu pia na wewe. Nawakaribisha nyote, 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 popote pale ulipo, unaweza kuchukua nafasi yako ukaweza kuja katika shuhuda hizi na pia katika kanisa la Mungu. Haijalishi unapitia mangapi, haijalishi unapitia nini, Mungu yuko anatenda. Haya mambo ambayo unaenda kuyasikiza sasa ni mambo ambayo Yesu ameyatenda na ni mengi mengi zaidi Mungu amekuwa akiyatenda mahali hapa. Hivyo karibu unaposikiza shuhuda hizi, na Mwenyezi Mungu atapata kukubariki nawe ukichukua nafasi ya kuja na kukaribisha karibu, na Yesu wa mbinguni ataenda kukutendea maishani mwako. Karibu tena sana.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 8. Bibi yangu amekuja hapa mwaka jana mwezi wa 5. Katika hiyo miezi mitatu nilikuwa mimi Jumapili kazi yangu ni kulala. Kuna mtoto wangu mdogo alikuwa kila Jumapili ananiambia, "Daddy, twende kanisani." Naambia nyinyi nendeni, mimi nitakuja. Lakini ile siku Mungu, Roho wa Mungu alishuka. Nikakuja hapa, nilikuwa na mzigo mkubwa sana wa mimi na familia yangu na bibi yangu. Magonjwa, pesa, ukosefu wa pesa. Yaani unapata pesa lakini kuna mtu anaitwa Shylock. Nani anajua maana ya Shylock? Anyoshe mkono. Yaani unafanya kazi lakini ikifika mwisho wa mwezi unalipa madeni, unabaki flat, unaanza kukopa. Ukiingia kwenye hiyo shimo, hata huo unalipwa pesa ngapi, hauwezi toboa hii maisha. Nashukuru sana mtumishi, nimueleza maneno yangu, maneno ya ugonjwa na hiyo maneno ya madeni. Nashukuru Mungu, hayo mambo ya magonjwa iliisha.
Amina.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa na pressure. Unaona zile stress mpaka pressure inapanda.
Hata nguo zilikuwa ni nyekundu.
Hata nguo zilikuwa hata ipigwi pasi. Saa hii kidogo na zilikuwa tuko.
Na zilikuwa ni kubwa, huyu mwenyewe ndogo. Si ni kweli?
Si ni kweli?
Asifiwe Yesu.
Tuongee tu ukweli.
Hata alikuwa asweti huyu mzee.
Kuna siku nilimpata mtumishi. Nimefika mwisho wa mwezi, nimelipa kila kitu na bado ninadaiwa. Nilimuongelesha maneno, mshaona mtumishi akakupatia pesa? Hakuna, lakini huyu baba alinipatia pesa 5,000.
Amina, piga Yesu makofi.
Kama hamjui, mjue leo. Lakini kwa hiyo maneno na hii neema, Grace of Healing Center, hii neema ikikuwa juu yako, hakuna ambalo haliwezekani. Hayo madeni niliondokea, nikawa naishi vizuri, tukakuja tukachangisha hapa. Na kwa mara ya kwanza nilikuwa nikichukua loan napeleka, unalipa medical. Yaani mtu ni mgonjwa unachukua loan ama mnaenda hospitali, bili inakuwa excess. Hiyo bili ya juu unalipa. Lakini kwa saa hii ilifika wakati loan yangu nimemaliza, niko vizuri. Nika apply loan. Nikaambia baba mtumishi kwa mimi saa hii nimemaliza loan, nataka kuchukua loan nitafute mahali nijenge, hata mimi nami pia niko kwangu, ile pesa nalipa rent iishe. Mtumishi nilijaza form akaniombea, nikapeleka kule na pesa ikatoka. Hata ile pesa nilikuwa naitarajia nipate ilikuwa kidogo, haikuwa ile nilikuwa nataka. Na ujue kununua plot na ujenge si mambo rahisi. Ile pesa ilipotoka nikawa sasa nataka kichwa inataka kuanza kuuma, maana hii pesa haitoshi, hata kununua plot na kujenga haitoshi. Lakini muujiza ilitokezea. Nilipata plot nikanunua na nimeinua nyumba, si kubwa lakini room 3 na iko na choo na kila kitu.
Amina.
Hivi tunaongea deposit yangu umwe next week ikifika tarehe 1 nafaa nihame.
Hey.
Sasa wewe ambaye umekuja hapa leo nakupatia mawaidha kidogo. Unaweza kuwa umekuja kutafuta muujiza ama uko na mzigo mkubwa sana, ama ulikuja hapa mwaka jana ama mwaka juzi. Usiwe na wasiwasi. Hii madhabahu imesaidia mimi, wale watu ambao nimewaconnect na hii madhabahu na mtumishi ni zaidi ya watu 20. Na hao katika kila mtu ambaye nilimconnect hapa amepata muujiza. Kuna wengine wako nje, Wengine wako hapa na kila mtu.
Amina.
So iwe kupatie moyo kuwa wewe siku yako itafika. Bora tu uzuie hapo. Pata taratibu za hapa. Kama unaona una shida zaidi, mambo yako haifunguki, muone mtumishi. Atakupatia advice, atakuombea na hata wewe utafaulu, utajenga hata gorofa.
Amina.
Nina mengi, nasikia roho yangu imetulia sana sana kabisa.
Amen.
Mpaka mtu anaweza niuliza, na wewe siku hizi mbona umetulia? Naambia usiwe na wasiwasi. Wewe ukitaka twende kule nikupeleke kwa mtumishi uombewe. Na usikuwe, unajua kuna wale watu wengine tumeokoka lakini tuko na wivu kidogo. Ukiona mwenzako ana shida na huko nje wenye shida ni wengi, usione mtu hata anatembea gari hivi ana shida, ana magonjwa, ana makansa, ana mapresha, lakini kama wewe umeamka umzima, uumwi na mahali popote, basi hata kama huna shilingi moja kwa mfuko, wewe uko mbali sana. Tafadhalini usiwe na uchoyo. Kama kuna kitu umeona rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, ukimwona ana shida, jaribu kumuelezea, mwambie kule kuna neema ya Jesus, okay, Grace of Healing Center. Umlete hapa, tuzidi kuwa wengi. Nikija hapa sisi wazee nafikiri tulikuwa kama watu kama ni wengi kama 10 hivi. Mnaona saa hii wazee ni wangapi? Na wanazidi kuja. Kwa hivyo kwa hayo machache namshukuru Mungu sana. Naombea kila mmoja wenu hitaji la moyo wako ambalo unataka, na hata yale ambayo unajua unaweza kuwa kila mtu ana maneno mengi anataka. Hata mimi na maneno mengi sana ninataka, lakini Mungu akikufanyia moja, mbili, tatu, si unashukuru. Unajua hayo mengine pia nayo inakuja. So kama wewe mgonjwa usijali, wewe endelea kuomba Mungu, pastor ako hapa, utafunguka. Kama unahitaji kazi utapata, kama unahitaji kujenga utajenga, bora tu uwe hapo. Kwa hayo mengi ama machache, asanteni sana.
Amina. Piga Yesu makofi. Yesu ni mzuri.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Weka microphone karibu.
Mimi namshukuru tu Mungu kwa yale yote amenitendea tangia nikuja hapa, lakini naona muujiza wa Mwenyezi Mungu.
Wale kule hawasikii. Weka hivi karibu.
Lakini naona muujiza wa Mwenyezi Mungu. Kwa uhakika nilimuomba sana Mungu na naona akinitendea. Ni juzi tu nilipatana na agent akaniambia uko na passport? Nikamwambia yeye niko nayo, lakini kwa saa hii iko bara haiwezi kufika. Nikampigia dadangu akaniambia yeye ako busy. Nikamwambia sasa mimi nitawaaje? Akaniambia mimi siwezi, lazima kwanza nifanye yangu alafu ndio kutakuwa venye kutakuwa. Akaniambia ni sawa, nikamwambia ni sawa tu basi. Yule nani wangu huyu mwenye ananipeleka na kazi akaenda Nairobi, akaniambia Farida, mi niko Nairobi, nataka unielekeze kule passport yako ilipo mpaka mi niende. Kwa hakika aliendea mpaka nyumbani, mpaka saa hii iko huku na kidogo tu ameniambia Farida, fanya mpango uende Nairobi ukafanye medical, mambo yako yamefunguka.
Amina.
Si nimemuona Mungu hapo.
Amina. Piga Yesu makofi.
Mshikilie hapa mahali, kwa hakika mtatendeo na msife moyo, na nashukuru kwa yote.
Amen. Ile lingine usiturudie, ile lingine liache. Piga Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Pia mimi ni mmoja wao kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja hapa kanisani mwezi wa 4 nikiwa na kilio cha kupata ujauzito. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu ngoja. Songeza microphone karibu. Ulikuwa na kilio cha?
Nahitaji mtoto.
Ngoja. Ile lingine lili. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake nilikuwa nikienda hospitali naambiwa ninunue dawa ni boost hormones. Nikienda hospitali naambiwa ninunue dawa, natoa kama ni 1000, kama ni 2000, utumie hizo dawa, zikiisha bado, zikiisha bado. Nikakuja hapa mchungaji akaniombea, akanitabiria, akaniambia ndani ya huu mwaka huu utapata kunio baraka zako, utapata mtoto.
Utapata mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimerudi tena, tulikuwa watatu lakini nimerudi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimebarikiwa, nimebeba kiumbe cha neema ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu makofi.
Mungu kwa hilo jambo ambalo amenifanyia. Wale wengine sijui kama Mungu amewabariki, maana tulikuwa tunaombewa watatu, lakini nimerudi peke yangu nikiwa na ujumbe ya kwamba nimebeba kiumbe cha neema ya uponyaji. Hata wewe uliye pale, labda uliombewa juzi, labda uliombewa tangu Januari na haujapata jibu lako, mchungaji alikutabiria kwamba utapata. Nawe kuwa na ile imani ya kwamba nitapata. Ndani ya neema ya uponyaji kunao uponyaji, kunazo baraka, kuna kila haja ya moyo wako. Bora tu uwe na hiyo imani ya kwamba utapata. Mzidi kuniombea, maana hali zaenda zikininio, lakini najua Mungu yuko pamoja nami.
Amen.
Ni hayo na Bwana wabariki.
Piga Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako hapo kama anataka mtoto ajitayarishe. Muulize umejipanga ama hujajipanga, maana wanaletwa.
Bwana asifiwe. Asifiwe kanisa.
Amesemaje? Haya, endelea mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia ni mmoja wale kumshukuru Mungu. Ile furaha mzee Baya anaisikia saa hii, hata pia mimi niko nayo ndani ya moyo.
Haya. Tuisikize.
Ilikuwa mwezi wa 4 mwaka huu. Mimi ni mkazi wa Majengo. Nyumba ilishika moto kule, kama mliwahi kusikia ama kama hamjawahi kusikia, mimi pia nilikuwa mmoja wa mwathiriwa. Mwezi wa 4 tarehe 26 nyumba ilishika moto na usiku ikaungua, kila kitu kikaenda, nikabaki tu mimi hivyo na watoto na mzee ndo yule pale. Mzee wangu ni huyu, kamati mpya alichaguliwa na pasta.
Na wewe mwanakamati wetu.
Sasa kwa hali hiyo ilikuwa ni ngumu sana, maana si rahisi hata kwa mwingine yule, si rahisi kupoteza kila kitu, maana moto ulishika usiku. Nikabaki tu na watoto na hivyo. Lakini Mungu ni mkubwa. Nashukuru mimi nilikuwa nikishiriki kule Majengo Mapya, lakini baada ya hiyo mkasa nilikuwa nimevunjika moyo, sijui nifanye nini. Nikampata Antineli hapa Matandi, akanielekeza, nikaja hapa, nikaongea na mchungaji pamoja na mzee, akanishika mkono, nikamwelezea mzee hali zangu zote hizo nilizokuwa nazo mpaka kufikia saa hii. Nashukuru tu Mungu, maana sijui ilikuwa ni sababu. Inasemekana kila linalofanyika linafanyika na sababu. Huenda ilikuwa sababu kuchomekewa na nyumba ilikuwa ya mpanga, ya landlord. But kwa saa hii nimenunua.
Mwambie mwenzako acha wivu, piga makofi. Hata uone aibu. Mama rejelea tena, sasa umefanya nini?
Nilipokuwa nimekuja hapa nilikuwa nimenunua, lakini nilikuwa natatizika.
Watatizika.
Natatizika. Lakini nilipoingia mahali hapa, nashukuru Mungu maana njia zimefunguka, zimefunguka mpaka sasa nimejenga nyumba yangu ya room 2. Kutoka juzi namuumiza sana mzee aongee na pasta akwambie vile hali inaenda, lakini mzee sijui ni kuogopa ama sijui ni nini.
Mzee usiogope. Amen.
So nikaamua tu leo mimi siwezi zuia hii hali, siwezi zuia. Nasikia tu furaha, nilipoteza lakini nimeregesha, nimerudi.
Vimerudi.
Kwa hiyo
Hiyo ploti kuna mahali kwingine kumebaki hapo?
kuna mahali imebaki hapo.
Hapo. Mungu
Nimejenga room 2 na kuna kama room 3 zimebaki.
zimebaki. Wataka ujenge lini?
Mimi hata saa hii pasta.
Asifiwe Yesu. Hiyo nyingine ishamalizika vizuri yote.
Si vizuri yote, lakini hiyo mahali pale imefikia naweza uita niko na kwangu.
Amina. Asifiwe Yesu. Siende akajenge zaidi huyu. Kwa jina la Yesu ukajenge hivyo hivyo. Pesa zifunguke ukajenge. Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa hiyo, na kanisa mzidi kuniombea, mzidi kumwombea huyu pasta. Haki huyu pasta ni mtu mwingine tofauti bwana. Hata kule nilikuwa sikuwahi, mimi nilitembea kama kanisa 3 ama hata sijui ni, lakini nilipoingia tu hapa niliona tu hiyo neema imeingia.
Amina.
Naomba tu Mungu azidi kumbariki. Na mzee wangu bado anasumbuka sumbuka na kichwa kama ile hali pasta alikuelezea, lakini saa hii dawa na meza alikuwa meza almost kila siku. Kichwa imemsumbua sana.
Oh.
But naomba Mungu azidi kumsaidia na mzidi.
Nitamuombea hapa hapa hiyo kichwa imwachilie.
Amen. Sasa pasta, mimi pia ni mmoja wa kukalia deposit saa hii.
Wakitia deposit tuende kwako.
Vibaya kama anatoka tarehe 1 mimi natoka tarehe.
Hebu tazama mtu hapo. Mwambie bado wewe utaketia deposit siku moja uende kwako kwa jina la Yesu. Umebebwa na rocket hapa. Si kila siku nagongewa tu, kila siku message hapa nataka renti. Siku moja uende kwako. Zimeni hiyo microphone.
Hata landlord alikuja juzi, anambia hodi hodi hodi.
Oh.
Bahati nzuri nilikuwa na mzee. Hiyo ni tarehe 6. Yeye hakuji, kawaida yake hafiki kwa plot.
Lakini akaja.
Lakini anasubiri tu date ya kulipa ndo akuja.
Ya kulipa ndo aje. Akija mwambie hii nimekupatia ni ya mwisho.
Si pasta aligonga.
Aligonga.
Aligonga, alivyogonga akamwambia mimi si wako tena.
Kumbe uliamaliza.
Wapendwa, sini hayo na mbarikiwe.
Piga Yesu makofi.
Mimi ni mmojawapo wa kushukuru Mungu. Nina furaha kubwa sana katika moyo wangu. Nimehangaika kwenye makanisa, lakini hapa nimefika. Kama mtumishi alivyosema kwamba tulia mama, na utaona vile utakavyofanyiwa. Ilikuwa jana tu niliitwa na rafiki yangu, niko kwangu nyumbani, yeye ana saluni pale. Akatuma mtoto wangu, nenda kumwambia mamako niko na mzigo wake. Mtoto wangu hakuniambia mapema, akasema nisonge. Tukakaa pale, baadaye akasema huyo rafiki yako anakuita tu, enda akakwambia mambo ya umbea alafu akusingizie. Kwa hivyo mama usiende. Lakini ilipofika hii saa 12 nasikia himizo niende. Nikajifitafuta kwa mtoto wangu nikaenda. Kufika pale, yaani nimesikia nimepona, manake kama Ijumaa, Alhamisi nilishikwa na uvamizi na usiku nikampigia mtumishi akaniombea, na ile hali ikapotea. Ikarudi tena Ijumaa ikanitatiza, nikampigia tena mtumishi. Sasa kupitia huo uvamizi nini, mtumishi wa Mungu ameniombea na akasema itaisha, ndio nikapokea hii. Huyo rafiki yangu aliniita akasema, mbona Gertrude nimekuita tangu asubuhi lakini hukuja kwa nini? Mbona una madharau? Nikamwambia sio hivyo, nilikuwa niko na kazi. Akasema mzigo wako ndo huu. Kuangalia hivi ni title deed.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima, mfalme, Bwana wa uzima.
Nimesumbuka siku nyingi.
Kutafuta title deed.
Hii title deed ni yule, manake baba alikuwa na wake wawili. Sasa mimi ni wa mke mdogo. Wameuza kule kwao, wameng'ang'ana na hii sehemu yangu, na mimi nilisema sitauza, nitajenga nyumba za kupangisha. Sasa kuna nini hii Kentrap ilipita kwangu, bahati tu. Nikajaza zile form. Sasa badala ya pesa zitoke, hawataki kunipatia title deed. Nikaenda shariani, nikamweleza yule chief, akasema kama hawataki wacha nikuandikie barua uwashtaki. Akaniandikia barua nikawapeana. Vita vikainuka, niliinulikiwa, yani vita viliinuka hali ya kwamba hata yani sina amani. Mpaka watoto wangu walikuwa waoga, wakasema mama utauawa. Nikasema kufa ni kwa kila mtu, mimi namng'ang'ana nayo na nitapita. Nikajenga hiyo imani, nikawapita kwa maswali, manake waliitwa wakaulizwa, huyu ambaye anamiliki hiyo shamba ama hiyo sehemu ya huyo mama mdogo ni nani? Akaambiwa ndio huyu. Na kwa nini hamwezi kuweka sign ili achukue pesa yake? Fomu zote niko nazo, hata pesa ninajua. Wakajua wazi mimi nishaukata kwa maisha, na yani haipendezi, yani haifanani kabisa nipate zile pesa mamilioni. Wakasema huyu tutaenda naye sambamba. Nikasema Mungu naye mwabudu roho na kweli atatenda. Nilikuwa sijafika mahali hapa, nimeyumba hivyo, lakini kidole kishaanza kuinuka sasa.
Asifiwe Yesu.
Hii title deed waliuza hiyo, yani walitaka kuuza ile sehemu, wakampelekea jirani ambao ndio bibi yake alilipa hii title deed, akaiweka, akaambiwa atafute mteja ile sehemu iuzwe ili mimi sipate zile pesa. Sasa kilichoshangaza nilipokuja hapa, mambo mengi sana yamefunga, yani Yani yameonekana wazi. Sasa yule nini, juzi kulikuwa na patrol kule kwa nini, wale vijana ambao wanakaa vikao vikao, polisi wakaja, gari ilibaki pale kwangu karibu lisali moja mpaka wale polisi wakashuka wakakaa, watu wakakimbia. Sasa kuna mama mwingine pikipiki yake alikuwa amepatia bodaboda, wakaiacha pale, ikachukuliwa na wale polisi. Sasa yule mama akafuata polisi nini pikipiki yake kule police station. Kufika akaambiwa atoe ile karatasi ya ile pikipiki, yule mama ijulikane ni yake. Sasa yule mzee aliyepewa hii title deed na yule brother mama mwingine, sasa alipokuwa na chakula ile nyingine ya yule mama ampe, akaona hii yangu, akamuita bibi yake. Akasema hii karatasi sinajua ni ya yule mama rafiki yako. Chukua uirarue. Yule mama akasema hapana, sitairarua, nampelekea mwenyewe. Ni Mungu ame.
Yesu ni mzuri.
Hii karatasi nikaletewa, majina yote yako hapa. Majina yote yako hapa. Yaani watashangaa hii karatasi nilipata vipi? Manake kesi kile kuendelea, walisikia ile pesa.
Na wanajua hauna title deed.
Wanajua sina sahihi, wanajua yule
Kwa hivyo wanajua kesi hauwezi shinda maana hauna title deed.
yeye na
Unapata habari vizuri?
ang'ang'ane tu mdomo mtupu, lakini sisi kibali tuko nacho. Kumbe mimi nani?
Maana wako na
Hey, Mungu. Sijui nisemeje hadi. Sijui nisemeje. Sasa yule mama akasema mimi nakupa kwa roho safi, wewe rafiki yangu. Kaiangalie mahali uifiche, wakianza kukuzuzua hivi, wewe itoe. Watashangaa na wewe utashinda. Na ile sehemu sasa hawataweza kuiuza. Manake mimi niliwapeleka wanaume watatu walianza kunifukuza kwa anga katika maombi, hawakunipata. Kwa hivyo kwa mdomo tu huu wamechelewa.
Piga Yesu makofi.
Wamechelewa.
Mama ana furaha mpaka anashinda ongeje.
Yaani wamechelewa. Mimi nawaangalia tu. Juzi nilikesha na maombi, kuamka yule ambaye ana msikiti pale anaangalia chini hivi, namsalimia baada ya kuamka nzuri.
Huku anaangalia chini.
Anaangalia, yaani hataki kuniangalia.
Amepigwa na maombi.
Nikasema hapa ndio siku ya pili yake kapata hii title deed. Ninasikia furaha yani mpaka nasikia yani ugonjwa sina tena katika jina la Yesu.
Upone kwa jina la Yesu. Hivyo ndio maisha hivyo. Hivyo ndio maisha.
Sina tena ugonjwa, manake we ugonjwa nang'ang'ana nao, hizi nazo zinang'ang'ana na mimi. Nitapata wapi title deed mpaka hawa niwashinde mamilioni? Hey, sitaki tena mambo mengine.
Ni tosha mama. Tosha. Tosha. Piga Yesu makofi. Yesu ni mzuri. Kumbe akikutendea muujiza ugonjwa unanyamaza kimya. Asifiwe Yesu. Hey.